Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, tunajua zimebaki saa chache kuelekea kwenye pambano letu muhimu kati ya Taifa Stars na Morocco, Simba wa Atlas. Ni pambano muhimu, nchi yetu tunahitaji matokeo. Tumepata matokeo kule Morocco kwenye pambano letu la kwanza dhidi ya Niger kule Marrakesh. Sasa tunataka matokeo Dar es Salaam. Hatujali majina ya watu, hatujali ukubwa wa majina, tunakwenda kucheza, tunataka point. Na kama alivyosema Clifford, hii ni safari yetu ya kampeni yetu nzito inaitwa Operation Samia Kombe la Dunia. Tuseme wote, Operation Samia Kombe la Dunia. Hii ni operation maalum tunaianza. Nchi yetu tumefanya vizuri kikanda, tumefanya vizuri sana kwenye timu ya taifa. Tunacheza michuano ya CECAFA, tumefanya vizuri mara nyingi, tumefuzu AFCON mara tatu, mwakani tunakwenda Ivory Coast. Sasa tunataka twende kimataifa zaidi, twende nje ya bara la Afrika. Safari tumeianza juzi katika pambano letu dhidi ya Niger. Leo siku ya pili kwenye pambano letu dhidi ya Morocco. Ushindi lazima. Lakini pamoja na hayo yote, wote mtakumbuka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yuko mstari wa mbele katika kuchagiza ushindi wa Taifa Stars. Ameshafanya mambo mengi makubwa kwa ajili ya Taifa Stars. Tukianza kwenye michuano hii ya kutafuta tiketi ya kucheza Kombe la Dunia 2026, Mheshimiwa Rais ametoa ndege, imepeleka timu yetu Marrakesh Morocco, imeirudisha Tanzania. Kwa hiyo ajenda ya kuichosha timu kwa safari hakuna. Hilo jukumu kalifanya Mheshimiwa Rais. Bao moja walilofunga Mheshimiwa Rais kama kawaida hana mbambamba, ametoa milioni 10, Taifa Stars walikabidhiwa wote, mmeona. Mheshimiwa Rais hakuishia hapo, akasema nataka Watanzania wote waende wakaishangilia Taifa Stars. Akaamua kulipia tiketi zote za mzunguko katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo leo hii watu wataingia bure kwenye uwanja kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amelipia viti vyote vya mzunguko, watu wajae uwanjani tuishangilie Taifa Stars kuanzia saa 4 hiyo usiku mpaka tupate matokeo. Tutakuwa yani sasa hivi tutakuwa tunakwenda mwendo wa kupata matokeo mchana na usiku. Usiku wa manane, mchana na usiku tunapata. Kwa hiyo na leo tunataka tupate matokeo. Sisi wa Tanzania tutakuwa washangiliaji namba 12. Mheshimiwa Rais kalipia viti, twende tukashangilie. Lakini kama nilivyosema kwenye Operation Samia Kombe la Dunia, wako watu wameamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Na mimi nataka nichukue nafasi hii kutoa wito, watu mbalimbali wajitokeze tuunge mkono timu yetu ya taifa. Tunazo timu nyingi, lakini leo tunazungumzia Taifa Stars. Watu wameamua kujitokeza kuunga mkono Operation Samia Kombe la Dunia. Mtu wa kwanza aliyejitokeza ni Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari TPA, Tanzania Ports Authority, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari. Wao waliposikia tu Operation Samia Kombe la Dunia wakasema tumo, na hiki walichoanza ni bashrafu, yani ni kianzio tu. Leo hii watu watakaokuja uwanja wa Benjamin Mkapa kutazama, wale watakaowahi mapema tutagawa jezi za Taifa Stars, original jezi ya Taifa Stars kwa watu 1000. Original jezi kwa watu 1000. Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA wametoa jezi hizo, tunawapatia wavae jezi za Taifa Stars waingie uwanjani wakashangilie. Na watu wengine mnaweza mkanunua jezi za Taifa Stars muingie uwanjani tuishangilie timu yetu, tuihamasishe huko maeneo mbalimbali, kwa sababu huo ndio uzalendo, ndio kuishangilia. Na unaponunua jezi ya Taifa Stars unachangia timu, unachangia uendeshaji wa timu. Kwa hiyo Watanzania tuanze kuvaa uzalendo wa kuchangia timu yetu ya taifa. Kikosi kimesukwa kizuri, kiko tayari kwa mashindano, kwa kuleta ushindani wa kweli. Kama wao wamebandika wa Ulaya na sisi wa Ulaya tunao. Kama wao wamebandika wa Australia na sisi wa Australia tunao. Wao wakiweka wa Marekani na sisi wa Marekani wapo.
Ukiweka sijui, yani wewe, yani ni bandika bandua, inaitwa Operation Samia Kombe la Dunia. Sasa mimi sitaki kusema mengi hapa, ninaye dada yangu Beatrice Jairo, yeye ni afisa uhusiano kutoka TPA. Naomba msikilize maneno yake na muyachukue, na watu wengine wahamasike kuja kuunga mkono maendeleo yetu ya michezo, waje kuunga mkono timu ya taifa, Taifa Stars. TPA wameanza na wengine watafuata baada ya hapa. Karibu sana Beatrice, uongee na waandishi wa habari. Sogea hapa kidogo, ukae jirani na vinasa sauti.
Asante sana Katibu Mkuu. Ndugu wanahabari, habari ya mchana. Niko hapa mbele yenu kwa niaba ya Mkurugenzi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Nimekuja kumwakilisha kugawa hizi jezi 1000 ambazo tumeona tuunge operation ya mama. Mkurugenzi mkuu amewiwa kutoa jezi hizi kwa ajili ya Watanzania ili waweze kuja kushuhudia mechi yetu leo usiku, lakini pia ni kama kuunga mkono juhudi ambazo Mama Samia Suluhu amekuwa akizifanya kwa vijana wake pindi wanaposhinda. Kwa hiyo TPA tumetoa jezi hizi, tunajua kwamba hazitoshi, Watanzania wako wengi wanahitaji jezi hizi, ila hii ni kama kianzio, tutaangalia tena huko mbele kama tunaweza kuendelea kutoa. Lakini pamoja na hayo niseme niombe kuwakaribisha taasisi zingine na ofisi binafsi waweze kuunga kampeni hii, kazi nzuri anayoifanya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi naomba ninawatakia wana michezo wetu wa Taifa Stars michezo mema leo watakapokuwa wakifanya. Tunatarajia kupata ushindi kutoka kwao, maana michezo kwanza ni afya kwa miili yetu ambayo
Lazima tuiboreshe,
ambayo ni lazima tuiboreshe mara kwa mara, kwa sababu tusipoiboresha tunakuwa na magonjwa mengi. Hivyo ninawatakia heri katika mechi ya leo. Ushindi ninaamini tutaupata, lakini pamoja na hayo niseme nawakaribisha Watanzania wote kwa ujumla na wadau watakaokuwa wakitazama waendelee kutumia bandari zetu, kwani bandari ni lango la kitaifa, kimataifa pia. Kwa kutumia bandari zetu watatusaidia kuendeleza kuleta uchumi, kukuza uchumi wa nchi yetu, lakini pia na kusaidia pindi tunapokuwa na michezo kama hii, kwa sababu tutakapokuwa na uchumi wa kutosha, TPA tuna kawaida ya kurudisha baadhi ya faida tunayoipata kwa jamii, tunaita CSR kwa kizungu wanasema. Yeah, ni hayo tu machache. Naomba niwatakie michezo mema ndugu zetu wa Taifa Stars. Ninategemea ushindi mkubwa kutoka kwao. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante. Beatrice hajataka kusema kitu kimoja. Amesema kugawa jezi kunaanza na waandishi wa habari. Makofi. Au nimechomekea?
Hapana, hujachomekea. Yuko sahihi. Yuko sahihi kabisa.
Hapo sawa eti. Pigeni basi makofi. Kwa hiyo waandishi na nyie, na Beatrice atakabidhi jezi na tuta makabidhiano atatukabidhi mimi na Clifford. Unajua upekee wa Tanzania, niwaambieni ndugu zangu waandishi wa habari, sio nchi zote serikali na federation wanafanya kazi pamoja. Hapa Tanzania ukija hujui Clifford ni wa federation au wa serikali, tunafanya kazi pamoja.
Pamoja.
Kwa hiyo mimi na Clifford tutapokea jezi kutoka TPA na tutakuomba Beatrice, wewe leo ndio bosi wetu. Wewe leo ndio bosi wetu. Angalau hata waandishi wa habari wawili watatu utawakabidhi wewe jezi. Kwa hiyo na nyie waandishi wa habari sio mkaziweke kwenye mabegi. Mimi naamini nyie ni Mnatupia leo hii hadi usiku. Hadi usiku. Sawa basi jamani, nafikiri tumefika mwisho. Labda Clifford kwa niaba ya TFF njoo uje uzungumze hapa. Jamani, tushirikiane kuwatia moyo watu wanaotusaidia kwenye michezo, vinginevyo wakwa. Si mnaona leo mnakula jezi ya 35,000 mchezo. Original hizi, sio za mtaani.
Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, mwakilishi kutoka TPA, mwendelezo wa kuelekea kwenye michezo hii ya kufuzu Kombe la Dunia, tunaendelea kupata vitu tofauti ambavyo ni sehemu ya hamasa katika maeneo tofauti. Tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akitoa hamasa kwa timu mbalimbali ambazo zinashiriki kwenye mashindano mbalimbali ambayo imekuwa ni chachu kubwa katika ngazi zote, kwa maana ngazi ya klabu pamoja na timu za taifa kwa pande zote, wanawake pamoja na wanaume. Na katika kampeni hii ya Kombe la Dunia ambayo imeanza inaendelea, tunawashukuru TPA kwa kuweza kuwa wa kwanza kuunga mkono katika juhudi hizo. Lakini pia kwa niaba ya TFF ni shukuru serikali ambao mmekuwa bega kwa bega na TFF kuhakikisha kwamba sote kwa pamoja tunazungumza lugha moja, na lugha yetu kubwa ni kupiga hatua kwa mpira wa miguu Tanzania, na jambo ambalo linaonekana. Kiukweli haina ubishi kwamba chini ya uongozi wa Rais Wallace Karia kumekuwa na maendeleo makubwa katika mpira wa miguu, akichukua kijiti kutokea pale kilipokuwa na sasa hivi ameendeleza kupiga hatua mbele. Lakini si peke yake, pamoja na wadau wengine mbalimbali akiwemo mdau namba moja serikali, ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu sana kuhakikisha kwamba katika maeneo yote mpira wa miguu Tanzania unapiga hatua. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nikushukuru sana kwa juhudi ambazo umekuwa ukizionyesha katika maeneo mbalimbali ambayo umekuwepo na sasa upo kwenye wizara ambayo ndio unaogelea kabisa, ambayo ni ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kwa kweli umekuwa ukifanya juhudi kubwa sana kwa kushirikiana pamoja na Mheshimiwa Waziri pamoja na wengine katika wizara, lakini pamoja na serikali kiujumla. Kusema kweli ni jambo kubwa, jambo la faraja kuona kwamba tunapata msaada huo, ushirikiano huo wa karibu kabisa. Na tunawaahidi kwamba kama ambavyo mara zote tumekuwa tukishirikiana na vitu vikionekana, basi tutaendelea kushirikiana katika kila jambo kuhakikisha kwamba mpira wa miguu unaendelea kupiga hatua. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba asante sana TPA, asante sana serikali kwa hiki ambacho tunakiona leo.
Asante sana. Nimalizie surprise nyingine. Mnapenda surprise? Wanaopenda surprise waonyeshe mikono. Surprise oye! Surprise oye! Najua kuna watu wametusema sema sana siku mbili hizi. Sasa niwaibie siri. Leo Taifa Stars inaingia na bonge la makopolo. Piga makofi. Bonge moja la makopolo. Sasa Clifford, najua watengenezee utaratibu Stars watakapokuwa wanafanya arrival, wanapofika hapa waone, muone jinsi wanakuja na bonge la basi makopolo. Yani hivyo vitu tunavipata Real Madrid, Manchester City, Manchester United, Arsenal. Hiyo ndio Stars tunayoitaka. Mpo hapo? Mpo hapo? Basi hamna neno. Sasa tunakwendaje? Tutakuwa na mko wangapi? Wako ngapi? Sina na wasiwasi, blue zimekuja chache. Ah, nyingi ziko wako 54. 54. Okay. Sasa hizi unajua zinakwenda mtu kwa mtu, tusimame hapo chini.